Tumekalili, tunaamini vipaji ni kutoka Tanzania, lakini kumbe vipaji kutoka ndani ya Uvira Mulongwe, yani Uvira ni DRC Congo. Alafu tunakwenda kukuatilia mashine nyingine ni kali, msumali wa moto. Mimi naitwa Baba D kutoka Tanzania, ni mtafsiri wa filamu za Kihindi kwa lugha ya Kiswahili. Nimeikubali hii ngoma, hasa inakuwaje wewe ushindwe kuikubali? Chini ya usemeni mnono anaitwa Mwana Wekaya. Na hivi baba na baba tumeamua, yani tunasema bamba tu bamba.
Shangazi, nilikuwa nasema hivi, nilikuwa nataka niweke wafundi kule kwenye ule uwanja, sijui unasemaje kwa hilo.
Abe. Eti, wazo lizuri sana hilo. Ndio, wazo lizuri sana pia nimekushukuru sana. Yaani pana vijana wengine ni wachache sana kwa wanapeleka mali za wazazi wao vizuri.
Asante sana shangazi, na ni jukumu langu na ni lazima nipambane kama mwanaume. Halo dada. Asalama. Ah, tupo vizuri, nipo nyumbani. Ah, nipo na shangazi hapa. Sawa sawa. Okay.
Halo? Sawa sawa. Wazima kabisa na wenyewe nashukuru Mungu. Lakini kwa nataka nitoke kidogo yani. Nataka nirukie kazini kidogo. Haya. Haya sasa mzee. Naruka mara moja kazini.
Sawa.
Haya, mbaki.
Okay. Haina shida.
Haya.
Sawa. Max.
Halo bro. Ya, mi natoka zangu home naelekea kwamba kwa baba amenunua kiwanja. Eneo moja tu au swalini kuhusu unajua tena. Ya, ni kweli. Sio kikubwa sana kivile lakini ni cha kawaida tu. Cha kawaida sema ambako natulia na ndio sababu baba amepapenda sana. Kuna status ambayo nimeona kuna mwanamke ambaye umeweka ndo shemeji nini? Nashindwa kuelewa ndugu yangu. Ni kweli kabisa. Ni mzuri. Ndio ndio. Natamani sana kumuona. Pia usisahau kuniletea zawadi zangu. Mimi kuna sehemu na wala alafu nitakucheki mamida baadaye sasa. Poa poa, utamsalimia shemeji hapo karibu. Mwambie na mimi sana natamani sana nimuone. Poa poa.
Karibu ndugu yangu.
Hamna cha karibu hapa. Nakuja kuidai hela yangu.
Sasa ndugu yangu hata ndio unanidai. Basi ndio ushinde utakukaribia.
Hamna cha karibu wakati kiwanja kimoja umeshakiuzia watu wawili.
Ndugu yangu kama tatizo ni kiwanja, ngoja basi ndio kutafuta kingine kiwanja basi. Sawa. Basi fujo iishe, nikutafuta kingine kiwanja kabisa.
Kiwanja kingine vipi wakati umeshatuzia kiwanja watu wawili umeuzia kiwanja kimoja? Kwa hiyo mimi sihitaji hayo maneno, nahitaji hela yangu.
Okay, basi tufanye hivi, nipatie siku 3.
Ujue jamaa, siku tatu sio nyingi.
Najua sana.
Ndarejea.
Sawa.
Utanipa hela yangu au tunaishia polisi?
Mambo polisi tena hapo yatakuwa yamekwisha kwa sababu nitakuwa nimekutafutia pesa yako na nimekuletea na.
Sawa, hamna shida.
Naam.
Ila ujue nikija ni hayo mawili, polisi au hela yangu.
Ile siku nataka uje mwenyewe.
Sawa.
Yaani mtu anakuja kujenga hadi kwenye uwanja wangu. Vuka mpaka uwanja wa mtu anajiaminia nini? Leo lazima nati ningemjua angenisikia mimi ni nani.
Yaani wewe ndio unatoa mimi. Unatuma wafundi wafanye kazi kwangu. Afu unanizidi.
Yaani wewe ndio ulituma hao wafundi wako waje kujenga kwenye uwanja wangu na nisi.
Wamejidanganya. Na upenda muulize nani yoyote hapa kwangu mimi.
Nisikilize mzee nikwambie. Yaani wewe uliona kujiaminia sana kuingia kwenye uwanja wangu. Sasa kwa hivyo serikali ndio itaamua.
Yaani wewe hivi nikuulize, kuanzia jiwe, gravier, chuma hicho, uwanja wangu mimi uulize nani asiyojua?
Uwanja wako?
Mimi huyo.
Sawa, serikali ndio itaamua. Wewe subiri utaona.
Haitajua moja. Mimi nakwambia huna uwanja hapa.
Mzee sikiliza nikwambie. Usitaki kujuana sana mabavu. Sawa? Mimi huyu uwanja ni wangu. Asitosha afu unaingilia mimi kwenye uwanja wangu. Unajiamini nini hasa wewe?
Hapo umeferi. Nasema hivi, kesho asubuhi wafundi wanaanza kwanza kupandisha tafari, udongo, afu utashangaa na ujue kwamba hapa ni kwangu.
Uone.
Tumechelewa.
Basi jiandae basi tuondoke.
Ya pesa nishaziona.
Tulia. Toa kila yote nacho. Toa. Wengine tunateseka afu.
Aisee. Mbwa wewe, unatoka wapi? Na lazima leo nitakuonesha kilichomfanya mbwa sio tema pembe. Uliza mtaa mzima unanijua, mimi ndo shetani.
Blaza. Sorry brother.
Sorry. Wewe ulitaka kunifikisha kwa Mungu na wakati mimi ndo transport ya kufikisha watu kwa Mungu. Sema wewe ni mbwa.
Blaza. Hii kisu bana.
Najua kama kisu ndo maana nataka nikumalizie.
Blaza. Weka basi kuma pembeni.
Okay. Okay. Juu. Simama haraka. Good. Kazi yako nzuri, nimeipenda. My name is Shetani. Mtaa mzima unanijua.
Blaza, samahani sana.
Benjamin. Mbona mpya? Umefika hapa lini?
Leo tu basi.
Oh. Kwa hiyo na kesho yake ukifika kwenye mitaa, watafute wenye mitaa wakuweke katika usajili, ndo uanze kazi, la sivyo utaumia. Ushauri wa bure. So okota cha kwangu twende. Fastisha basi. Mwanaume anapaswa ukaze, fastisha.
Taratibu basi.
Nasema fastisha. Nataka kunizingua. Eh? Nisamehe kuiona napenda kucheka mbwa. Chukua. Nikute maskani.
Kama nimekuita hapa kwa sababu ya mdogo wangu. Unajua toka alitoka safari alikutambulisha kwangu, nilikuwa sijapata muda wa kuongea nawe. Na nilikuita hapa tuongee kama wanaume. Unajua yule ni mdogo wangu, yaani namtengenezea mazingira ili kesho haje kuwa imara. So cha zaidi kikubwa sana nilikuitia hapa, nilikuwa nahitaji kujua malengo yako kwa dada yangu.
Wow, safi sana na niseme tu na mimi nimeshukuru sana kupata fursa kama na hii ya kuongea na wewe. Ila nikuondoe tu wasiwasi kwamba Cynthia, mimi na Cynthia tunapendana sana. Cynthia tunapendana sana na Waswahili husema kwamba popote pale ambapo kuko upendo pana amani. Na Cynthia mimi nataka nimuoe. Ndio lengo kuu ambayo mimi niko nayo kwa Cynthia na sio kitu kingine chochote kile.
Yaani napendezwa sana maneno yako. Na kingine nahitaji familia yako ifike nyumbani ili tupange mikakati.
Na kuhusiana na kufika nyumbani, ondoa wasiwasi, ondoa wasiwasi kabisa kwa sababu hata mzee naye anataka vile vile naye afike nyumbani kwa sababu ya kufanya utambulisho. Hilo analijua vizuri. Sio kama vijana wengine ambao wanafanya mambo yao bila kushirikisha wazazi wao. Baba analijua naye anataka vile vile afike nyumbani kwa sababu ya utambulisho.
Sawa, itakuwa vizuri sana.
Sawa. Ondoa wasiwasi kweli. Ondoa wasiwasi, na pia nimeshukuru sana kuona nimepata tulizo la moyo wangu kwenye familia ambayo imetulia. Kwa hiyo kuna amani, kuna upendo, kitu ambacho mimi najivunia sana.
Jaden, wapi hapa unanileta?
Cynthia, karibu nyumbani kwetu.
Kwani nyinyi ni watajiri kiasi hichi?
Ndio, sisi ni matajiri na kama unavyoona hapa ndo nyumbani kwetu.
Jaden, tumeanza kudanganyana sasa.
Cynthia, sio kwamba nilikudanganya mimi, hapana. Sawa. Nilitafuta mwanamke ambaye atanipenda mimi kama mimi na si kunipenda mimi kwa sababu ya hizi mali za babangu. Na imeonekana kwamba ni wewe peke yake ambaye unanipenda mimi kwa dhati. Ndio kwa maana niliona kwamba nikuviche kwanza hivyo ili mradi siku moja utakuja kujua. Please nakuomba. Karibu nyumbani. Karibu.
Okay, asante.
Wow, wewe ni nani?
Nimependa kazi yenu. Mwafuatilia mwanzo mpaka mwisho.
Wewe ni nani? Nakuuliza wewe ni nani? Unapenda kazi yetu huko unatupiga? Nakuuliza wewe ni nani?
Chukua simu hii. Namba yenyewe iko humu. Mimi naifahamu, nitakupigia simu.
Oye. Oye. Na usipotupigia na iuza. Sawa? Ole wako usipopiga simu na iuza. Oye. Twende basi. Tuondoke faster basi. Wewe nao unaleta miayushi.
Wewe mzee, nani alikuelekeza hapa kwangu? Wewe ni mchawi sio?
Kaka, acha kumjibia hivyo. Huyu ni babake na Jaden.
Jaden, huyu ndio kakake ya Cindy.
Unauliza?
Huyu si yule mwenye tunagombania naye uwanja. Hapa hakuna ndoa.
Mzee, unajua anashindwa kuelewa.
Huyu ndio yule mwenyewe Tunagombana naye uwanja, hata nizulumu uwanja wangu.
Mimi ndio nataka kukudhulumu uwanja au ndio nataka unidhulumu uwanja wangu?
Sema Jade, hapa hakuna ndoa. Tuondoke.
Nisikilize baba. Naomba tuondoke.
Jaden.
Cynthia. Unaenda? Hebu rudi hapa.
Cynthia, kumbe yule ndo babake ya Jaden.
Sio shangazi.
Hakuna ndoa hapa. Hakuna ndoa hapa.
Nisikilize kwa makini. Nisirudi kukuona nao Jaden.
Mbona hivyo kaka?
Nimesema kaa chini. Max.
Sawa boss.
Nisirudie tena kumuona huyu kijana.
Sawa boss.
Na wewe Cynthia. Nisikilize kwa makini. Nisirudie tena kukuona nao Jaden.
Kaka, mbona hivyo lakini?
Funga kinywa. Shit.
Daddy, mimi nashindwa kuelewa. Nashindwa kweli kuelewa. Daddy, unajua kuna wanawake wangapi? Kuna wanawake wangapi? Wazuri kuliko hata Cynthia, wasomi, wanani, lakini mimi nampenda Cynthia. Why? Why? Mapenzi yetu na Cynthia ina mahusiano gani na uwanja? Daddy, mimi nasema hivi, Cynthia ndio mwanamke pekee ambaye mimi nampenda daddy. Ndio mwanamke ambaye mimi nitamuoa. Siwezi kuoa mwanamke mwingine isipokuwa Cynthia.
Hivi bro, alivyotusua baba kwani mcheo umefurahi kitu kama hicho?
Dogo, mimi sijafurahi hata kidogo. Sawa? Lakini mimi napoongea na daddy, hutaki kuongea, unasikia? Hautaki kuongea hata kidogo. Haujui kisikia ni mapenzi yanauma dogo. Wewe bado mdogo sana.
Kwa sisi tuzarauliki kwa sababu ya mapenzi yako sasa. Si ndio? Tuonekana tuna thamani hapa, au si?
Afa itoshi Jaden. Wewe ujasiri ukautoa wapi wa kumsimamia babako mzazi? Yaani wewe mtu mmoja unatuma familia nzima ije kudhalilika. Ile ndoa haitowezekana. Na sitaki humu ndani kusikia neno Cindy, na utamuoa mwingine mwanamke. Hamna ndoa yoyote yule ya Cindy hapa.
Na mimi sitaoa mwanamke yoyote isipokuwa Cynthia.
Mimi ndio nasema baba. Na nimesema na utamuoa mwingine mwanamke.
Siko tayari ndani.
Maria, njoo kidogo.
Yes boss.
Bosi, wale wa vijana ndo hawa. Uti shetani Benjamin.
Nadhani Max ashawaelekeza.
Ndio.
Kaka, mbona tumeshakaa muda mrefu sana hapa? Wakati mtu mwenyewe ambaye tunamsubiri hapa hajafika.
Mdogo wangu, hiyo ndio shida yako hiyo. Unapaswa kuwa mvumilivu. Wanakuambia siku zote mvumilivu wala mbivu.
Max, hawatoniangusha kwenye kazi yao.
Bosi, kwa kweli hawa vijana mimi nawaamini wanafanya kazi vizuri.
Cynthia, nisubiri hapo.
Ah, ndugu yangu, kila kitu wana kiasi.
Sasa kama una namba zake, kwa nini usimpigie mara moja aje?
Unakwenda wapi? Mbona unaona uko na nyata?
Nakwenda hapo barabarani kuchukua nguo zangu.
Nipe simu yako. Naomba simu yako.
Hello my love. Mwanamke nayempenda kuliko wanawake wote duniani. Vipi, mbona hutokei? Halo?
We kijana, ni mara ngapi nimeshakuonya na dada yangu? Hivi ni mara ngapi nishakwambia kuhusu huyo kijana? Kwa nini hutaki kunielewa? Ah, ndani.
Kuna shida?
Dogo, usitegemee msaada kutoka Ulaya wakati wa corona. Corona ndio itakuwa kizingishio. Na wakati unaenda Urusi, usijitambulishe kwamba wewe ni mtu kutoka Ukraine. Unaweza ukaisha mpakani. Naomba tuondoke.
Ila bado sijakuelewa. Nini kinaendelea?
Nasema tuondoke. Naomba tuondoke.
Jadi, naomba muda wa kuongea na wewe. Kwa kuwa tunaishi miaka mingi hapa mimi na wewe. Leo ndio nimepata nafasi ya kuongea na wewe. Na naomba usinikatalie. Nilikuwa nataka niwe na wewe.
Maria, ujasiri huu umeutoa wapi? Ujasiri huu umetoa wapi wewe kuniambia maneno kama hayo? Maria, sikiliza nikwambie. Sawa, najua umetumwa. Uende kamwambie yule ambaye amekutuma kwamba umeshindwa kazi. Sawa?
Hapana, sijatumwa.
Umetumwa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Nina mwanamke huyu mmoja tu ambaye anaweza kuniliwaza mimi na sio mwingine unamjua ni Cynthia. Tumekaa na wewe muda wa kiasi gani, lakini sijawahi hata siku moja kukupenda wewe.
Lakini mimi nimekupenda.
Siko tayari.
Mimi nimekupenda kia.
Nasema siko tayari. Kwa nini unataka kunisikia?
Mimi ndio mke wako. Au wengine wanajifikiria hawataki.
Nimesema sikutaki, na nenda umwambie huyu ambaye amekutuma kwamba umeshindwa kazi. Sawa? Naomba uondoke.
Kwa nini hutaki kuelewa lakini?
Nasema naomba uondoke Maria.
Ndio tu kitu kimoja ungenielewa.
Toka! Wewe umo ni mfanyakazi tu. Sawa? Naomba uondoke hapa.
Ndio, lakini kumki baba amesema wewe ndio mume wangu na najua itakuwa hivyo.
Kama baba amesema na mimi nimesema, sasa mimi sikutaki.
Baby, unajua kwamba mapenzi yetu yameingia kwenye vita vikali sana na inabidi tuvishinde.
Lazima tutashinda tu.
Daddy hataki kuona mahusiano yetu, vile vile Ramsi naye kaka yako hataki kuona kitu tunavyopendana. So kitu kikubwa hapa ni kuvumilia tu. Unajua mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia Jade.
Yeah, nimefurahi sana kusikia hivyo. Na nimefurahi sana kupata mwanamke jasiri kama wewe. Cindy anakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mimi nataka niondoke. Unajua usiku ni mkubwa sana. Acha nikuache. Usiku unakuwa mkubwa sana.
Yeah.
Bye.
Bye.
Daddy, unachofanya sio sawa hivi daddy.
Kaa kimya we.
Unaweza kuniambia umekuwa wapi?
Natoka kwa Jade.
Mimi ndio kunijibu na jeuri kiasi hicho. Ni mara ngapi nilishakukataza kuhusiana na Jaden?
Kaka, nimeshakwambia kuachana na Jade na viwezekani.
Nikirudia tena kusikia umetoka hapo, utanijua mimi ni nani.
Nitatoka.
Nasema hivi, toka mwangu. Toka. Na afu ndio kusikia sasa jina lako humu ndani.
Cindy,
Wewe kaa kimya. Nirudie kusikia Cindy humu ndani.
Siwezi tena kuona Cindy. Siwezi tena kukuona.
Jade.
Sikiliza nikwambie, sio kwamba hatutaki uolewe, lakini hatutaki uolewe na Jaden. Na hii leo kuna ugeni wako unakufuata leo.